Naam, huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji. Basi leo hii ikiwa ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 17 mwezi ni wa 9, mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako sio jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba mshike mshike baraza la mwendo kasi, mshike mshike barabara za mwendo kasi. Huku nako polisi yatangaza kiama kwa Panya Road. Taifa na utaipata pia kiundani zaidi katika ukurasa wa 6. Hapa inasema kwamba vyama vya upinzani vyapewa mbinu za kupambana. Hivyo serikali yamaliza utata na wasamaki, nayo serikali yamaliza utata wa samaki. Ni vipi na imekuwaje? Taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti lako hili la Mwananchi, kwamba serikali yamaliza utata wa samaki. Okay, hapa nasema kwamba mwisho wa enzi kwa Balozi Rupia. Huo ni mwisho wa enzi kwa Balozi Rupia. Hapa nasema January Makamba atangaza msimamo ujenzi bomba la mafuta. Okay, huyo ni January Makamba atangaza msimamo ujenzi bomba la mafuta. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Okay, na tukiachana na hilo gazeti la Mwananchi, mezani na kuleta gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba leo Jumamosi ni Dar es Salaam Young African versus Zaharani, ambayo game itapigwa saa 10 saa 1 jioni pale katika uwanja kwa Mkapa. Hivyo Nabi asema kuna mtu atalia pangua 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 hiyo ya kikosi Yanga kukiwasha usiku. Okay, na huku nako pambano la Kengoro kumekucha, pamba Kengoro kumekucha. Okay, hiyo na Geita yamaliza kazi. Okay, na Simba Sports Club inasemaje? Mastaa wa mpa mzuka Mgunda awatuliza mashabiki, atoa matumaini. Okay, huyo ni Mgunda awapa mzuka na mashabiki na mastaa wa mpa mzuka Mgunda, hivyo awatuliza mashabiki, atoa matumaini. Okay, nam hiyo ni gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Tukiachana hilo gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, mezani na katika gazeti lako hili la Nipashe, mwanga wa jamii, nayo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha kwamba Balozi Rupia afariki dunia, Samia amlilia. Okay, huku nako sakata la Panya Road, Masauni Wambura wakunjua makucha. Okay, hiyo ni sakata la hao vijana wanaojiita Panya Road ambao wamekuwa ni wasumbufu katika jiji la Dar es Salaam. Huku nako Tusta yatoa kauli kikokotoo cha asilimia 33. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Nipashe mwanga wa jamii. Hapa linaendelea kutujuza kwamba polisi yaonya matumizi holela ya barabara za mwendo kasi. Okay, naam, taarifa hiyo utapata nayo kiundani zaidi katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako hili la Nipashe. Naam, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba polisi yafafanua matumizi ya mwendo kasi, huku nako aliyemuua mkewe Geita adakwa Kagera. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Habari Leo bado linaendelea kutujuza katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linatujuza kwamba kiama Panya Road hiki hapa, wengi watiwa nguvuni wanaonunua mali za wizi kukiona.
Okay, na huku nako vigogo wazembe miradi ya maji kutumbuliwa. Hiyo ni vigogo wazembe miradi ya maji kutumbuliwa. Okay, na hapa nasema kwamba walioua askari kunyongwa, walioua askari kunyongwa ni wapi na imekuwaje? Taifa yote ipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Huku nako Nape ataka maudhui kushindana soko la dunia. Taifa nayo utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Okay, na Uhuru kweli daima, wanawake katika kurasa zake za mbele inaanza kwa kutujuza kwamba usiyoyajua kuhusu mke wa rais Kenya Rachel Ruto. Okay, hiyo historia kuhusu mke wa rais wa Kenya utaipata kiundani zaidi katika kurasa wa 7. Hapa anasema mfumo wa maisha tishio kwa watoto. Okay, na kunako Dr. Mpango atoa tamko ongezeko la mimba za utotoni. Okay, na hapa anasema kwamba mkakati kukomesha panyarodi nchini. Ni mkakati wa kukomesha panyarodi nchini. Ni upi mkakati huo, imekuwaje? Utaipata taarifa hiyo katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Naam. Jumamosi ya leo hii mezani na katika gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ambalo na lenyewe katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba utapeli wa kutisha, daktari atumia jina la Lukuvi kujipatia mamilioni. Okay, naam, ni utapeli wa kutisha. Huku nako Kamanda Maigwa asemaje? Ukizama ndani utapeli wa kutisha, daktari atumia jina la Lukuvi kujipatia mamilioni, hivyo Kamanda Maigwa atoa neno. Ni lipi limekuwaje? Ukizama ndani gazeti lako Raia Mwema, muungwana ni kitendo, unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, na hapa nasema kwamba familia ya Ria yang'ang'ania mahakamani, yadai kudhulumiwa ardhi ya mwangukia Rais Samia. Lukuvi atia neno, aishauri irudi mahakamani kudai. Okay, na hapa kwamba maji ya maiti ya ibua taharuki, kauli za makamu wa rais wa waziri za gongana, hivyo wananchi wahakikishiwa samaki kuwa ni salama. Okay, hiyo ni baada ya sintouliza sintofahamu katika kujiuliza kuwa kwamba samaki eti wanahifadhiwa kwa kutumia maji ya maiti, hivyo maji ya maiti yaibua taharuki, kauli za makamu wa rais naye waziri zagongana, hivyo wananchi wahakikishiwa samaki kuwa ni salama. Okay, kunako matumizi ya dawa bila ushauri ni hatari. Pia wana wadhamini NCCR wakwamisha shauri. Okay, hao ni wadhamini wa NCCR wakwamisha shauri. Naam. Wamachinga ndio gazeti la Bonora mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba polisi yaonya wanaotumia barabara za mwendokasi, DART yatoa mwongozo. Huku nako balozi Paul Lupia afariki dunia nchini Afrika Kusini. Okay, na Wamachinga katika kurasa zake za mbele bado inaendelea kutujuza kwamba katika habari kuu inasema Bashungwa awa mbogo hatimiliki mashuleni, awaagiza wakurugenzi wa halmashauri hiyo zote nchini kuhakikisha shule zote za msingi na sekondari. Okay, huku nako zinapimwa na kuwa na hatimiliki ya ardhi maeneo yao kabla ya Desemba 30 mwaka huu. Naye Jokate asema hatutowavumilia viongozi wa mitaa wanawakumbatia panyarodi. Okay, na kunako Profesa Kitila, katiba mpya muhimu itaongeza ushiriki wa wananchi katika demokrasia. Naye Waziri Nape awapa mbinu TCRA Ni Dr. Waziri Nape awapa mbinu TCRA. Ni zipi imekuwaje tena kiundani utaipata katika gazeti lako hili hili la Wamachinga. Okay, Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba fedha za tozo zilivyoifungua Ruvuma bilioni 5.362 zaisaidia miradi ya kimaendeleo halmashauri zote 8. Hivyo imesaidia miradi katika sekta ya afya, elimu nayo miundombinu. Hivyo Tanzania yapongezwa kuwa mwanachama hai wa AU na katika upatikanaji chakula shuleni kuongoza afya ya akili. Okay, fedha tozo zilizofungua Ruvuma, hiyo ni bilioni 5.362 zaisaidia miradi ya kimaendeleo halmashauri zote 8. Okay, naam, inapendeza. Hilo gazeti lako la Jamvi la Habari katika kurasa zake za mbele. Tukiachana na Jamvi la Habari, Jamvi la Habari nalo tukuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba watatu Young Africans kuikosa Zalan Football Club hii leo, bila kusahau TPLB ya wavaa waamuzi ligi kuu Tanzania bara. Okay, naam, hayo ndo magazeti ambayo katika siku hii ya leo, siku ya Jumamosi kabisa, tarehe 17 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama vipindi vyetu vingine ambavyo vinakujia hapa hapa, ikiwepo Amka na BBC, DW nayo VOA. Hizo ndizo taarifa ambazo utazipata hapa hapa Ngosha TV, ambapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.